Leo ndo lile tukio ambalo watu wengi walikuwa wanalisubiria sana la of course tukio ambalo wameliandaa DC wa Kisarawe la Tokomeza Zero, kwa Kiswahili Tokomeza Sifuri, na of course kuna wadau wengi sana ambao wameanza kuhudhuria hapa, na pembeni yangu ninaye Martin Kadinda. Wewe unamjua Martin Kadinda kama nani? Mimi nilikuwa namjua na nimeanza kufahamu kama manager wa Wema Sepetu, lakini pia ni mwanamitindo. Bwana Martin, mambo vipi kaka?
Naam. Bomba kabisa.
Kama kaa?
Shwari kabisa.
Bwana, hili ni tukio ambalo naweza nikasema limefanyika la kwanza kubwa sana hapa nchini la Tokomeza Zero. Ni of course ni vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa sana kwamba shuleni kumekuwa hali sio nzuri sana.
Yeah.
Wewe unalielezaje hili tukio na hisi itakuwa linaleta picha gani kwa elimu yetu?
Cha kwanza kitendo cha Jokate kuwa mwana burudani, kuwa mwana tasnia ya mitindo, kuchaguliwa kuwa DC ni jambo moja kubwa sana ambalo wengi hatukuwahi kulitegemea. Mara nyingi unaweza ukataka kuangalia watu walio kwenye ulimbwende labda ni kama Amina Chifupa, walikuwa ndio viongozi ambao walikuwa kwanza ni vijana na wenye mvuto. Kwa hiyo Jokate kutoka kwenye ulimbwende, former Miss Tanzania, kwenda kwenye swala la siasa limekuwa ni jambo kwanza ambalo ni zuri kwamba tunaona kumbe tunaweza. Ushanielewa, sio yeye tu, kuna wengine ambao wanaweza ambao wapo. So kitendo cha kuweza kutukutanisha wote, kuweza kufanya kozi ambayo ni moja, kuondoa zero kwa wilaya ya Kisarawe. Maana yake anamaanisha anaondoa zero Kisarawe, tutaondoa zero pwani nzima, tutaondoa zero Tanzania nzima. Kwa hiyo ameanza nadhani hapa dogo, na mambo yatakapokuwa mazuri na maisha tutaenda Tanzania nzima. Na pia sio swala kwake peke yake, ni viongozi wote na kila mwanajamii kuweza kusaidia kwamba tuweze kuondokana na zero, kwa sababu elimu ni mkombozi wa kijana. Vijana wengi wanataka kuingia kwenye swala la umaarufu, wanataka kuingia kwenye swala la ubunifu, wanataka kuingia kwenye swala la kujitegemea kupitia kile wanachokifanya. Sasa bila kuwa na elimu unawezaje kufanikiwa? Ndio maana uangalia mtu kama Hamisa Mobetto ana Mobeto style, Martin Kadinda ana single button, Wema Sepetu ana vitu vya tofauti ambavyo anavifanya. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna elimu kichwani kwao. Kwa lazima uwe na elimu uweze kufanikiwa. Wengi wanaangalia tu unataka kuwa Diamond, nataka kuwa Alikiba, lakini unajua ni kuna haso gani amezipitia. Unapokuwa na elimu maana yake hizo haso unazipitia, lakini hazitakuwa ngumu kama wenzako ambao walipitia bila kuwa na elimu. Ushanielewa? Kwa hiyo nadhani ni wakati mzuri kwa vijana kuweza kuamka kwamba zamani tushazoea matamasha makubwa na kuja Mlimani City kwenye shughuli, unajua burudani, lakini leo tunakuja kwa sababu nataka kuchangia, tuone binti wa kike kutoka Kisarawe anaachana na zero na anakwenda shule. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana.
Okay, hii ameanza Jokate, na kabla ya kuandaa hili Mheshimiwa Jokate, wewe labda ulikuwa ushawahi kufikiria kufanya nini kwa ajili ya elimu hapa nchini?
Upande wangu mimi nilikuwa naangalia ubunifu ambao ndo sekta nipo. Ukisema niangalie elimu, elimu yangu mwenyewe ya kusuasua. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya nina programu zaidi ya mbili ambazo nazifanya Tanzania. Kwanza inaitwa Bongo Style Tanzania, ambao wanafanya kuscout wabunifu kutoka nje na ndani ya Dar es Salaam, kuwaweka kwenye bootcamp, kuwafundisha elimu ya ujasiriamali pamoja na elimu ya biashara, na baada ya hapo ndo wanakuja kuwa wabunifu ambao tunaona mtaani. So ukitaka kuangalia wabunifu wengi ambao wamechukua tunzo kwa mwaka jana, wabunifu chipukizi, wabunifu wa kike bora, wote mimi nimewafundisha. Kwa hiyo ukiachana na hiyo, nina kitu kingine kinaitwa Data in Kanga ambao naifanya pia mwaka huu kuanzia mwezi wa 7. Kikubwa ni kutafuta wabunifu kutoka ndani ya Tanzania. Tunaangalia data za serikali, yani kwa kiasi gani kuna matatizo magani ambayo tunayo kwenye Tanzania, na ni kwa jinsi gani tunaweza tukatumia ubunifu kuweza kuwaelimisha watu kutokana na yale ambayo tunayafanya. Kwa hiyo na mashindano yao makubwa ni mawili ambayo yote yanaendana na elimu, yote yanaendana na kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo kuna elimu za njia mbili, kuna elimu ya darasani, kuna elimu ya ubunifu ambayo mimi ndo naifanya.
Martin, ni moja ya wanamitindo ambao tayari umechukua tuzo nje ya nchi. Nigeria, nakumbuka kipindi kile ukaenda, ingawa ulikuwa hivyo, lakini tuzo umeileta nchini kupitia hii tasnia, na niamini kazi yako ambayo unaifanya ya ubunifu of course.
Ndio.
Tukizungumzia katika engo nyingine hii, naona ushatangaza jina sana Martin. Labda kuna kitu kingine ambacho umekiandaa kukifanya zaidi ya kuwa mwanamitindo au mbunifu
Swala la ubunifu litabaki kuwepo. Martin Kadinda ni mbunifu wa mavazi mpaka anaingia kaburini nitakuwa mbunifu wa mavazi. Lakini nao nimeamua kufocus kuwa mfanyabiashara, sio tu wa kubuni, lakini kufanya biashara. Ni vitu viwili tofauti, kubuni na kufanya biashara. Kwa Mungu akinijalia miaka miwili ijayo utakuwa unamwongelea Martin Kadinda tofauti kabisa. Unaweza kukuta labda naweza nikawa Tom Ford wa Afrika. Kwa I'm thinking about being a big designer, lakini mostly mfanyabiashara. Yes.
kubwa kupitia wanamitindo na pamoja na ubunifu au biashara hivi?
Ndio biashara ya ubunifu, nimesema kuna ubunifu na biashara. Kwa hiyo nitakuwa nao mfanya biashara mkubwa lakini kupitia ubunifu.
Okay.
Yes.
Martin, mbona sasa hivi hauko karibu sana na dada yetu Wema? Why?
Niko naye karibu, sema tu nimeepusha social network between me and her kwa sababu sometimes nimekuwa nachukua blame nyingi ambazo ni za kwake binafsi. Kwa hiyo nimegundua ni kwa sababu nilikuwa nimeweka maisha yangu na yeye more publicly. Kwa hiyo sasa hivi tunaishi kama ndugu. Huwezi kuona mimi nikiwaposti ndugu zangu, huwezi kuona nikimposti mtoto wangu. Kwa hiyo Wema naye amekuwa ndugu. Kwa hiyo tunaishi sisi kama sisi, hatuishi kwa sababu ya Watanzania.
Watu wengi walikuwa hawajui hili, wanahisi kwamba Martin Kadinda ameondoka kwa Wema. Ndio maana wakawa wanahisi huenda yale matatizo ambayo yanaendelea kumkumba dada yetu Wema ni kwa sababu Martin hayuko pembeni yake. Unahisi hili lina ukweli ndani yake?
Ukisema matatizo yanayomwendea Wema, saizi nahisi Wema hana matatizo. Matatizo yalikuwa enzi hizo. Bwana Wema kashakuwa mtu mzima. Wema haonekani saizi. Kwa hiyo ukisema kuna matatizo yanamwandama labda ni madogo sana ambayo hata mimi naweza nikaa siyajui, lakini siamini. Nadhani kashaweza kusimama mwenyewe na ni wakati ambao anatakiwa naye kuzidi kufanya kazi mwenyewe kwa sababu anajenga empire yake. Unajua, hauwezi ukawa mtoto kila siku, ndio maana kunaenda darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano. Kwa sasa tuseme Wema kashaenda chuo kikuu. Chuo kikuu ni elimu yako binafsi. Kwa sasa tunatumia elimu yake yeye mwenyewe kuweza kuendesha maisha yake. Lakini mimi na yeye ni ndugu, ni familia.
Kuna moja ya picha ambayo niliona huko na dada yetu Jide.
Yeah.
Yes, sijajua ni tukio gani ambalo lilikuwepo, lakini tukionaga picha kama hizi mara nyingi huwa tunahisi labda kuna behind the scene fulani inafanyika. Ilikuwa ni issue gani ambayo inaendelea?
JD ni dada yangu. Yaani katika watu ambao wamenisaidia mimi kumaliza elimu yangu ya sekondari, JD ni mmoja kati ya watu wa muhimu. Kwa hiyo siku ambayo nimeonekana naye kwa it's my birthday, kwa hiyo nilikuwa nimetolewa na yeye pamoja na dada moja anaitwa Fausta Kimeja, so they wanted to take me out for lunch, kwa tukaa pamoja. Na ukitaka kuangalia JD ana project kubwa inakuja. Unadhani unaisikia "I don't care, I don't care." Sio neno tu kwamba analitumia. She has a big project coming. Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu amsaidie aweze kuifikisha na watu waweze kuiona.